Wenye kutizama mambo kwa jicho la tatu walikaa pembeni wakatafakari na mwisho wakaitazama kiundani vita ya panzi na kugundua kuwa siku zote afaidikae ni kunguru. Lakini wakaepusha shari na kujiondokea zao kuepukana na kuwa nyasi pale walipotazama ugomvi na kubaini kwamba hawa ni fahari wawili. Hakika hakuna jibu lenye hekima kama kukaa kimya, japo hilo hilo pia linaweza geuka na kuitwa dharau. Nimeamini mwenye unyenyekevu na heshima malipo yake ni pongezi na fadhila, japo vijana wa sasa wanajimwamba fai na kuamini kunyenyekea ni kujishusha. Najiuliza, hivi tangu waanze kuvimba wameshachukua hela zao za mafao? Nakumbuka mama alinikanya nisitukane mamba kabla sijavuka mto, nami nikasema kamwe sitothubutu kunyea kambi ili hali vita bado inaendelea. Asante mama, asante wahenga, nami mifano naishuhudia wazi. This is Rick Media. This is E Trending one more time, and it's Akida the best. Na tayari kabisa kukupa trending story ambayo imeenda viral sana siku ya leo baada ya mtu mzima CEO himself Diamond Platnumz kuweza kuliamsha dude kwenye ukurasa wa mtandao wa Instagram na kuweza kuleta kundi kubwa sana la Watanzania kuweza kushuhudia what's going on baada ya tetesi nyingi sana sana sana. Nahisi kama mimi na story na hemwa hemwa sana na hii story, vibe yangu iko juu sana. Ngoja ni chill kwanza, nivute pumzi, ninywe maji baridi, nishushe joto rada, na hapa namkaribisha my brother from another mother Ricky.
Yes, what's up everybody? My name is Ricky Kisalala Sana and this is Rick Media, your best and number one YouTube channel. Bana, kikubwa zaidi ambacho kimetrend since jana, tuseme wiki nzima, kitu ambacho kilikuwa kina trend ni uzinduzi wa albamu mpya ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la AFROEAST. Na siku ya jana ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2020 kwenye ukumbi wa Mlimani City, Harmonize alizindua rasmi albamu yake hiyo ambayo ina jumla ya ngoma 18, kolabo za kimataifa na ndani pia za Tanzania zimeweza kukamilisha albamu hiyo ya AFROEAST. By the way, mastaa wengi sana waliweza kujitokeza usiku wa jana na watu wengi wameonyesha kumpongeza Harmonize. Mgeni rasmi alikuwa ni rais mstaafu wa awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ndio alikuwa mgeni rasmi jana. Na bana, jana watu walipenda sana, mmoja hapo mimi nimependa sana kitu ambacho amekifanya Harmonize. Kiukweli ni kitu kikubwa sana, ni uzinduzi mkubwa sana wa album ambao umetokea jana, na Harmonize ameandika historia nyingine tena kwenye muziki wake, hasa ukiangalia sasa hivi alikuwa anapitia changamoto za hapa na pale, lakini mwisho wa siku Harmonize ameweza kuthubutu na kuamua kuachia album yake, na kila msanii ambaye tuweza kupiga naye story jana alisema kwamba Harmonize kitu ambacho anakiona kwake ni uthubutu, si ndio?
Okay, yeah.
Yes, uthubutu wa Harmonize ndio ambao umewavutia watu wengi sana kuamua kufanya kitu ambacho wengi labda wanaogopa kukifanya. Na since ametoka Wasafi, tunafahamu kwamba Wasafi ni record label kubwa sana Afrika Mashariki na Kati, na watu wengi ukishatoka Wasafi, kutokana na ile fan base yao jinsi ilivyo, watu wengi huwa wanatabiri kwamba hauwezi ukafika popote, lakini mwisho siku Harmonize amekomaa na kufanikiwa kuweza kutimiza ndoto zake ambazo yeye anasema alikuwa anaziota kwa muda mrefu sana. Kikubwa zaidi lakini ni hiki ambacho amekifanya brother yetu Diamond Platnumz ambaye yeye ni mrithi, ni baba mlezi wa Harmonize. Kama unakumbuka kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii ambaye alimtoa Harmonize kwenye muziki na ndiyo msanii wa kwanza kusainiwa kwenye lebo ya WCB, Wasafi Classic Baby, au sio?
Yeah, na jana nafikiri mtu ambaye aliweka nukta na alizungumzia deeply kuhusiana na swala hilo alikuwa ni MC Pilipili.
Yes.
Yeah, aliongea vizuri sana na akadai kwamba swala la Wasafi kutokuhudhuria pale ni swala zima la management, so tuachie management. All in all, alisema kwamba alichokifanya Harmonize ni kuprove wrong watu kwamba mtu hawezi kwenda bila WCB, yani kwamba ukitoka pale labda ndo unakufa kimuziki. No, isipokuwa pale ni kama vile daraja na haikatazwi mtu unapokuwa mkubwa kuonesha ukubwa wako na kwenda kufanya kitu kingine, and that's why leo tunapata mtu mwingine ambaye jana amesimamisha ulimwengu. Ukizungumzia Harmonize kwa siku ya jana, pia alikuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao aliweka Tanzania kwenye map, alisimamisha baadhi ya mataifa kabisa kuweza kushuhudia tukio kubwa ambalo lilikuwa likifanyika pale Mlimani City, all about AFROEAST album launch ambayo ilifanyika pale. So ilikuwa ni kitu kikubwa sana, na leo Diamond basi anaenda kukomelea tu ule msumari, na tunaona Diamond kaanza pia, na hii naomba unipe vizuri ili tuweze kujua.
Of course Harmonize ameposti ile cover ya album ya Harmonize na kuandika na ujumbe huu hapa: "Make sure you download, stream and share brand new album from Harmonize." Au sio? Akamtag pale Harmonize, akaweka hashtag AFROEAST, available on all digital platforms now.
Yeah.
Akaweka worldwide, si ndio? Alafu akaweka tena hashtag ya Konde Boy, hashtag Konde Gang.
Konde Boy. Wow.
Bana, kubwa sana hii.
Naweza nikasema kwamba hii tunahitaji kama posti ya kwanza ya Diamond kumtag Harmonize tangu atoke katika lebo ya WCB Wasafi, ama ndo inaweza kuwa ya kwanza kabisa Diamond kumzungumzia kwenye media.
Yes. Na ndo ya faida zaidi ambayo Diamond kaifanya kwa Harmonize.
Kwa sababu yeah, kwa sababu ya
Unajua since Harmonize ametoka WCB kumekuwa kuna tetesi kwamba wawili hawa hawako poa.
okay.
Umeelewa, na wamekuwa na tofauti za kibiashara. Hata interview ambayo alifanya Harmonize Clouds FM kupitia XXL alisema kwamba kiukweli hayuko sawa na management yake.
Yeah.
Umeelewa? Lakini Diamond Platnumz hapa anaonesha ukubwa sasa, pamoja na kwamba kama kuna tofauti, kama kuna nini, mimi ndo nilikutoa wewe.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Nilikutoa bwana wewe.
Lakini pia kuna kitu cha kujifunza. Unajua sometimes tunakuwa hatuko deep sana kwenye kutafsiri haya maneno. Unajua kuna siko sawa na management. Unajua management ya WCB sio Diamond. Watu wanashindwaga kuelewa. Ndio maana
Japokuwa Diamond ni CEO pia.
Watanzania tunaingia sana kwenye swala zima la kuwaza sana katika beef mbalimbali kutokana na kwamba tunaangalia mambo in general sana.
Yeah.
Tunasahau sometimes kuingia ndani kuyachambua. So biashara, na hichi ndio kinachofaisha Watanzania wengi. Tunaingiza mambo ya kibiashara sometimes na urafiki. So sometimes ukivigroup hivi vitu, biashara ikabaki kuwa biashara, urafiki ukabaki kuwa urafiki, ndio maana watu wanafanikiwa. Diamond na Harmonize, mimi sidhani kama kuna siku wanaweza kuwa katika beef, isipokuwa tu wanaweza kuwa katika beef ya kibiashara ambayo haikatazwi.
Yes, tofauti za kibiashara hiyo ipo, kwa sababu mwisho wa siku kwenye biashara kila mtu anaangalia faida, unajua anavutia faida kwake.
Yeah. Okay, yeah.
So uwepo wa tofauti za kibiashara sehemu yote huwa upo.
Yeah.
Hilo halina ubishi. Leo hii hawezi Mo hawezi kumwambia labda Bakhresa labda mimi natumia natengeneza, wakawa marafiki labda kushare product zao jinsi ambavyo zinatengeneza.
Yeah.
Watabaki kuwa na maelewano, lakini kuna zile mbinu za kibiashara kila mtu atabaki nazo. Si umeelewa?
Yeah.
Ambapo sasa hiyo ndio siri ya biashara, si ndio? Na ndio maana hata tunaona kwamba tunasema kwamba Diamond na Harmonize wana tofauti kutokana na utofauti wa kibiashara zao. Kila mtu anataka biashara yake iwe juu. Si umeelewa?
Okay, yeah.
Yes, japokuwa kwamba haitofutika kwamba Diamond amemtoa Harmonize, Diamond kamtengeneza Harmonize, haitofutika.
Yeah, hiyo iko hivyo, yeah.
Umeelewa? Haitofutika kwenye maisha ya Harmonize na maisha ya Watanzania wote na wapenzi wa muziki. Umeelewa?
Okay, yeah.
Lakini baada ya Diamond Platnumz kuposti bwana posti hiyo, kumekuwa na comments mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali, akiwemo Rayvanny. Rayvanny kwake amesema kwamba that is how supposed to be done, akaweka hashtag ya vimotomoto vile, na ki ego na ki love, si ndio?
Ndani emojis. Okay.
Ishilole akasema safi. Professor J mkongwe huyu akasema ya kikubwa sana hii Nasib, big up, si ndio?
Okay.
Edo Kumwembe akasema class. Faidha Ali akasema, akaweka love zile. Hanscana kubwa. Dr. Cheni safi sana. Sasa itakuwaje? Sky Tanzania ambaye ni mchambuzi wa muziki huyu, si ndio, na mtangazaji akasema kwamba king supporting the prince, daddy supporting his son.
Yeah. Fine.
You are blessed bro.
Noma sana.
Country boy, yes sir. Akaweka hashtag Simba.
Shemeji.
Uchebe moto. Chipkiz kutoka Kenya huyu katika Simba, si ndio?
Noma.
Mkali wenu akaweka vidude vya bomu na alama ya moto, si ndio?
Moto, yeah.
Alice Kayla yeye akasema wewe Diamond Platnumz, love love Harmonize, Mungu awasimamie nyote, Tanzania moja, nchi moja, dhamira moja.
Wewe. Ni yeye. Noma.
Angel Nyigu supporter. Lakini pia akapita Lava Lava Lion, si ndio?
Okay.
Yes, so watu wengi sana wameweza kucomment hapa, si ndio? Watu wengi sana, lakini pia post hii ya Diamond Platnumz imewaamsha wengi, si ndio?
Yeah. Yeah.
Esma dada wa Diamond Platnumz pia naye ameweza kuposti post ile ile ya Diamond Platnumz, na yani kama amecopy na kupaste, si ndio?
Yeah.
Watu kila mtu ana comment zake. Bwana, unajua Tanzania bwana povu. Si umeelewa?
Okay, Yuda kaja.
Yuda lakini Yuda kaja. Sio Tanzania bwana maneno yanakuwa mengi.
Yuda achelewi bwana. Alikuwa anasubiri tamko.
Lakini pia dada wa Diamond kaka wa Diamond Platnumz, lakini pia akiwa ni official DJ wa Diamond Platnumz, Rommy Jons ameweza kumposti pia cover ya album na kusema kwamba hongera sana Konde Boy, last night was more than a movie.
Okay.
Sisi Harmonize, si ndio?
Noma sana. Okay. Yeah. That means kwamba alikuwa wakifuatilia pia.
Walikuwa wakifuatilia. Unajua siku zote lazima ufuatilie, kama wewe ni mpenzi wa burudani lazima ufuatilie kitu ambacho kimefanyaje, kimetokea, si ndio?
Okay.
Yes, so Harmonize bana ndio hivyo, amepata bless za watu mbalimbali za hapa na pale kuhusiana na albamu yake ya AFROEAST. Hii ni kubwa sana kimuziki wa Tanzania na inaleta picha kwamba muziki sasa umekuwa, watu sasa wanajitambua zaidi na wanafocus zaidi kwenye kazi. Hii itakuwa ni hatua fulani nzuri sana kwenye muziki wa Tanzania na tutaweza kufika mbali kama tukiendelea kuwa hivi.
Yeah. Mimi matazamio yangu ni kwamba unaweza ukawa ni mwaka mpya kabisa kwa Harmonize, ukizingatia kwamba leo ni birthday yake, kwa akisherehekea, na hata jana pia pale jukwani amefanya kitu fulani hivi kwa sababu ya birthday yake. So mimi Amezaliwa upya akiongeza mwaka mpya, lakini pia anazaliwa upya kwa kupata blessings kutoka kwa mlezi wake. Yani baba akatoa tamko sasa, si ndio hivyo bana eh?
Yes, baba akatoa tamko bana.
Yeah, kwa hiyo baba ka bless kile kitu ambacho Harmonize anaamini kwamba anaenda kukifanya kwa ajili ya Watanzania. Baba ana bless kile kitu ambacho wengi labda walidhani hakitawezekana kutokana na perceptions zetu ambazo waga tunazitengeneza wenyewe. Unajua bana, unaambiwa moja kati ya ugomvi ambao ulikuwa influenced sana na watu ulikuwa ni ugomvi kati ya Yemi Alade na Tiwa Savage.
Tiwa Savage.
Unaelewa eh? Yeah, watu hawajawahi kabisa.
Japokuwa wao hawajawahi kabisa kuzinguana.
Umeelewa? Lakini watu bana wakiamua kukaa chini, ndio maana unaambiwa kuna nguvu ya mashabiki. Mashabiki wanaweza kukushusha, mashabiki wanaweza kukupandisha, at the same time mashabiki wanaweza kukugombanisha na watu. Tunafahamu kwamba level iliyopo sasa hivi kati ya ushindani wa Diamond na Alikiba, unaelewa eh?
Yes.
Yeah, ni level fulani ambayo litakufa jitu hapa, umeelewa? So sometimes kuna vitu fulani ambavyo ukiwa care sana kuangalia watu, ukiwa care sana kuzingatia watu, watu wana faida zake, lakini pia inabidi uishi nao kiakili sana. So anything can happen at any time. Tuangalie itakuwaje. Album tayari imeshatoka. More details kuhusiana na album ya ama matukio mengi ambayo yaliweza kutokea siku ya jana tumeshakupandishia na tunazidi kupandisha pia kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, bila kusahau kwamba ukiingia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook and Twitter, pale pia tumekupandishia vipande mbalimbali ambavyo kuna link pia ya kukupeleka kutazama kwa urefu zaidi interviews kuweza kujua kipi ambacho kiliweza kuhappen pale kati jana. Nafikiri wengi ambao walifuatilia pia wanajua mambo mengi sana. So mambo mengi chini ya pazia sisi tushakusogezea pia na interviews kibao. Hivi ndivyo ilivyo pia, so stay with us kwa sababu kuna mengi ya kuja kwa ajili yako. This is Rick Media E Trending baby. Mimi naitwa Kida the best. I got my brother from another mother, Ricky. We out.
Yeah, yo, we out.